Wa Yesu ni mshindi. Yeye ni nani? Na kila mwenye mwili. Amen. Tunaingia kwenye ujumbe wa leo. Amen. Maneno ya mwisho ya wazazi. Maneno ya mwisho sehemu ya ngapi? Eh? Eh? Ya tano. Jumatatu ndo tulikuwa na sehemu ya nne, leo ni sehemu ya tano. Maneno ya mwisho ya wazazi sehemu ya tano, last word of parents, season hiyo. Amen. Sehemu ya tano, sehemu ya tano. Na niliahidi kwamba leo nitaombea watu baada ya nini, ya ujumbe, kwa wale ambao wameteseka, wanateseka kwa ajili ya hiyo maneno waliotamkiwa na wazazi, shangazi, sijui nani nani, ambayo ndio yamekuwa tanzi juu ya maisha yao. Amen. Leo ni mwisho. Leo tutaomba. Leo ni mwisho. Amen. Mwambie jirani yako kwamba leo ni mwisho. Mwambie tena leo ni mwisho. Leo ni siku ya mwisho kwa hayo maneno, kwa sababu tutaomba hapo mwishoni maneno ya mwisho ya wazazi. Amen. Wale walioteseka leo ni siku ya today is the last day is suffer. Sema nashinda. Ushindi. Last word of parent part 5. Tuliishia wapi? Wale wa Jumatatu waliokuwepo. Mwanzo 49 ule mstari wa kwanza. Amen. Mpaka pale mstari wa tatu tuone kidogo, alafu tuanze pale tulikoishia. Mwanzo sura ya 49 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine na kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu. Amen. Usiwe na ukuu kwa sababu ulikipandia kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Ushindi. Unaona sasa, Yakobo ameita watoto wake, anawaambia haya nayowaambia yatawapata, iwe leo au kesho, lakini yatafanyaje? Yatawapata tu, hata kama si wewe, lakini kwenye uzao wako yatawapata. Ndio maana unaweza ukaambiwa kitu na mzazi, ukaambiwa kitu na mtu fulani ambaye kwenye ulimwengu wa roho ana scenario ya kusema kitu kikawa kwako, ukasema ah, mbona hajawahi kutokea. Subiri, swala la muda tu, kama si wewe, lakini kwenye uzao wako, ile generation yote kuna neno litakamilika juu yao. Amen. Ndio maana Yakobo anasema haya maneno anayowaambia ni ya mwisho, mimi naondoka kwa sababu nguvu zangu zimeisha, naelekea kufa, lakini yatawapata upende usipende. Anaanza na mzali wake wa kwanza ambaye anabeba baraka, anabeba nguvu, anamwambia we Rubeni, sikiliza sasa, wewe ni nguvu zangu kwa sababu nimekuzaa nikiwa na nguvu, nikiwa ni kijana, ni malimbuko, mzali wangu wa kwanza, lakini kwa kosa ulilolifanya, huo ukuu usiwepo kwako, nguvu zisiwepo kwako. Sasa amemwambia hivyo Yakobo, amesema hivyo, hiyo ndo baraka, lakini tafsiri yake amemlaani. Amen. Sasa kutoka kwa Yakobo kufika kwa Musa, niliwahi kufundisha kwa habari ya vizazi. Amen. Unaona hapo sasa kuna vizazi, kuna miaka karibia 400 inaenda. Amen. Anainuka Musa, anawatoa watu katika nchi ya Misri kuwaongoza kupeleka katika nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu mzee Yakobo alisema neno kwa Rubeni akamlaani. Sasa Rubeni alishakufa, wazao wake wengine walishakufa, lakini uzao wake upo kwa sababu ni kabila. Ona Musa na yeye anachokisema, Kumbukumbu la Torati ile 33 mstari wa 6.
Uone. Soma aliyefika hapo. Msomaji leo hayupo. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6. Ni kitabu cha 5.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6 na inasema, Rubeni na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Unaona, anasema Rubeni na aishi. Hiyo ni baraka ya mwisho ya Musa. Anaelekea kupanda katika mlima wa Nebo ili afe pale katika Moabu. Sasa anaanza kutoa baraka juu ya makabila. Alipoanza na Rubeni, uone baraka ambayo baba yake alisema. Sasa hona na Musa ambacho ni kitukuu kabila hilo anachoendelea, anasema kwa sababu baraka ambayo alikuwa amepewa ni laana. Maana yake watoto alisema ukuu usiwepo. Maana yake ni kizazi ambacho kilikuwa kikizaliwa kinaishi kinakufa, kinaishi kinakufa. Yaani hawaeleweki, wanakatika ghafla, wanakatika ghafla. Kwa nini? Mzee alisema ukuu usiwepo, nguvu zisiwepo. Maana yake tafsiri aliwaambia wasiendelee kuishi hawa. Kwa nini? Kosa alilolifanya Rubeni. Sasa unaona na Musa anakuja anabadilisha kidogo tu laana ili wasifwe. Anasema Rubeni naishi, maana yake anasema kabila la Rubeni uzao wake haishi, wasifa. Anatengua kile kifo ambacho mzee alisema, ila watu wake wasiwe wengi, wawe wachache. Maana hakuna ongezeko, hakuna. Ni sawa sawa aliambiwa utafanya biashara lakini hautaongezeka, ila upate tu hela ya kula tu. Hujasikia mtu anasema mimi napata za kula tu, za maendeleo sizioni. Hujasikia watu wanafanya hivyo? Angalia nyuma, kuna neno ametamkiwa. Ya mwanangu, biashara inaiona hii, utakuwa unapata tu hela za kula, lakini eti za utajiri, eti ongezeka hamna. Ah, unasema ameanza, ameanza. Hilo ni neno linalo nyuma. Unaona Musa anachokifanya, na yeye anaelekea kufa, anasema ngoja niondoe laana ya kufa, kwa sababu kabila hili la Rubeni walikuwa wakizaliwa, kila kijana akifikisha miaka kadhaa za nguvu anakatika na kufa. Hujawahi kuona nyumba mpaka kuna wazee? Hamjawahi kuona nyumba kwamba hamnaga mzee mle? Mtu akifikisha miaka 45, aliyejitahidi miaka 50 ameondoka, lakini wengine wanakufa kabla ya hapo, wakati Mungu anasema 70 tukiwa na nguvu 80. Amen. Ila mimi 120 kama Musa. Sema nashinda. Na wewe nakuombea vile vile katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo anabadilisha, anasema anatengua kidogo, lakini hiki kiendelee, kwa sababu mzee kwa kosa alilolifanya, ila wasife wawepo, lakini amewawekea limiti uzazi wa mpango, amewawekea uzazi. Wewe unaichukua kitanzi, nenda kwa mzazi, mwambie niambie nizae watoto wangapi nisizidi pale. Sema nashinda. Anasema watu wake wasife, ila wawe kipindi kile, yani taifa hili lionekane lina nguvu, ni wingi wa watu. Amen. Ndio maana unavyoona China ina watu wengi, India ina watu, sema nashinda, ushindi. Lakini wakija Afrika wanasema nyinyi maisha magumu, piga kitanzi. Sema nashinda, ushindi, ushindi. Na msipopenda wanawalazimishia, wanawekea kwenye vyakula bigiji, unakuwa unakatwa mdogo mdogo, kwa sababu wanajua kwa uchache taifa haliwezi kawa na nguvu. Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda. Sasa anasema hao waendelee, lakini wawe wachache. Ushindi, ushindi. Mzee Yakobo wakati anatoa nani, alipofika ule mstari wa 6 alimuongelea Simoni na Lawi, akasema kwa sababu wao walikuwa na jeuri, walikuwa na silaha zao za kiburi, za jeuri, wanazitumia isivyo. Akasema nitawagawanya. Na niliwaambia kwamba kilichosaidia kwa Lawi Kilichosaidia kuondoa kwenye laana hiyo ni baada ya Musa kwenda mlimani akamaliza siku 40. Aliporudi akakuta wametengeneza ndama, wamelazimisha Haruni akatengeneza ndama wakaiabudu. Sasa Musa aliposhuka kwa hasira hiyo akataka watu wote waje. Akasema walio upande wangu wasogee hapa na walio upande wa shetani. Kabila la Lawi tu ndo lilisogea, wengine wakabakia huko naabudu ndama. Sema nashinda. Kwa hiyo kilichosaidia ndo hicho. Unakumbuka kilichotokea pale, watu walikufa kweli, kwa sababu wao wala walisema kama mko upande wangu waueni ndugu zenu. Ni upanga upanga, hakuna cha mtoto wa shangazi, hakuna cha mtoto wa mjomba. Biblia inasema walikufa watu 3,000 siku hiyo, ila wengine walikunywa majivu ya ndama aliyokuwa na abudu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo ukirudi katika Kumbukumbu la Torati kwenye baraka ya mwisho ya Musa anayoitoa juu ya Lawi, utaona. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi, nuru, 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 nuru. Ehe, ile Kumbukumbu la Torati ule 33, tuone Lawi mstari wa 8. Soma mstari wa 8. Nataka turudi pale tulipoishia. Ehe.
Neno la Mungu linasema, akamnena Alawi, Thumimu yako na Urimu yako vina matakatifu wako, aliyemjaribu huko Masa, ukaleta naye kwenye maji ya Meriba.
Amen. Akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina utakatifu wako, umejaribu uko Masa ukateta naye kwenye maji ya Meriba. Hapo naona ndo baraka anayoizilisha Musa kwa Lawi, ila Simoni amemwacha pembeni. Sema nashinda. Kwa nini? Kwa sababu alipoita walio upande wa Mungu, kabila la Lawi tu ndambaro lilienda, wengine wakakaa pembeni. Sasa napoongelea Simimu au Urimu, niliwahi kuwafundisha kipindi cha nyuma, ni kwamba kama unavyoonaga wale ambao wanauza kwenye hoteli, kuna kitu wanavaa hivi cha kuwekea fedha. Sasa mmeshakajua, alafu wanajifunga hivi. Amen. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa Simimu, wanavaa hivi, wanajifunga hivi. Sasa akivaa hivi, pembeni kuna vimawe huku sita na huku sita vya rangi rangi. Sasa akitaka kuuliza kitu kwa Bwana, anaanza kuuliza, si mpaka asikie sauti. Yale mawe, kuna la njano, kuna la kijani, kila aina ya mawe likiwaka, kama unavyoonaga zile indicator za gari, ukimulika hivi, si unaona inavyokuwa zina aksi. Kwa hiyo ndivyo vilivyokuwa vinafanya, anakuwa anajua hiki jibu lake ni hili. Amen, amen, amen. Sema nashinda. Ushindi. Kwa sababu ndio maana wanasema nimekuvika hivyo vina utakatifu, maana yake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ile Urimu ni ya kupuliza, akipuliza mambo yanakuwa. Alafu kulikuwepo kuna mawe ambayo yalikuwa yanapangwa yanawekwa. Kwa hiyo walipokuwa wanaenda kumuuliza kwa Bwana, si kwamba muda wote walikuwa wanasikia sauti, yale mawe yanatoa majibu. Sema nashinda. Ni sawa sawa hapa tu tumeweka taa, ukikuta imezimika anakuwa tafsiri yake ni kwamba kuna shida. Ukikuta imewaka, tafsiri yake umefanyaje? Kwa hiyo walikuwa wanatembea katika staili hiyo. Sema nashinda. Ndicho ambacho unaona Musa anadhihirisha neno la mwisho la Musa. Ukiendelea kule mwisho utamwona Musa ambaye baada ya kumaliza hiyo akapanda akaenda katika mlima katika nchi ya Moabu kule Nebo, akafika kwenye kilele akaona taifa, lakini Mungu alimwambia utavuka pale.
Akafa, ila Biblia inasema hakuna ajuaye kaburi lake mpaka leo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyemzika. Hebu waza, lingekuwepo watu singekuwa naliabudu. Mungu ana mahesabu yake na akili zake hazichunguziki. Kama watu wanaabudu mababu, je, la Musa? Kwa hiyo Mungu alilipoteza, ikiwa ni ishara msije mkaabudu wala ambao wanaendaga kuabudu kwenye makaburi. Ilizuiliwa kabisa. Sema nashinda. Ushindi. Ehe, tulishia wapi? Muda unakimbia. Hamkuwepo? Jamani, sina waona waliokuwepo hao. Eh? Mwanzo kwani kwenye baraka za Yakobo nilizimaliza? Ehe. Mmeanza kubishana nyinyi wenyewe. Haya. Ushindi. Hebu soma mstari wa 27. Mwanzo 49 mstari wa 27 ndio tulikoishia. Ili tuendelee, waisha muda wetu tumeshaula. Mwanzo 49, Genesis.
Mwanzo 49:27.
Ndio.
Benyamini ni mbwa mwitu mwenye kuraruararua. Asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Amen. Anasema Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kulalualua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Sema nashinda. Unaona kabila ya mwisho ambayo Mungu nani mzee Yakobo anatoa baraka ya maneno ya mwisho. Anaingia kwenye kabila ya Benjamini, anasema wewe ni mbwa mwitu, utalarua kweli kweli, ila asubuhi utakula mawindo yako, jioni utaanza kuteka tena. Sema nashinda. Ndio maana ukiona kinachoendelea katika Israeli, kiongozi anaongoza sasa hivi ni nani? Waziri mkuu? Eh? Mwisho utamuita Nyausa. Anaitwa Benjamin Luita. Ndabacha nikisema Benjamin Lita. Sema nashinda. Ushindi. Na ndio maana anachokisema leo kesho anabadilika. Haikuanza leo, ni mzee aliacha amesema. Sema nashinda. Ushindi. Unasikia eti wamekubaliana, alafu taarifa itakayofuata utasikia eti ameenda kuvamia. Amepiga. Kwa nini? Mzee aliacha amefanyaje? Amesema. Ushindi. Kwa hiyo neno la mwisho la wazazi lina nguvu sana, lazima ulijue. Lazima upige picha, nilitamkiwa nini na baba, nilitamkiwa nini na mama, shangaza niliambia nini, mjomba niliambia nini. Si kwamba linaelea, hapana, lina nguvu. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Sema napita kati yao. Ehe. Hesabu sura ya 27 mstari wa 18 hadi 20. Kitabu cha Hesabu ni kitabu cha tatu. Namba. Ehe. Kitabu cha 4, kitabu cha 4. 27 mstari wa 18 hadi 20. Hamjafika?
Hesabu 27 sura mstari wa 18 hadi 20 nasema, Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Amina.
Amen. Unaona, Mungu anamwambia Musa, mtwae Joshua mwana wa Nuni. Sema nashinda.
Ushindi. Uende kwenye kusanyiko la wana wa Israeli na mbele ya kuhani, kwa sababu walikuwa wanakutii wewe, wanakuheshimu wewe. Maanake anapashisha sasa kila alichokuwa nacho. Utamke maneno yale, maneno aliyokuwa anatamka, anasema Mungu aliyekuwa na mimi awe na wewe. Na anapokea sasa. Amen. Ushindi. Kwa nini anasema? Kwa sababu ile heshima iliyokuwa juu yako itakuwa na juu yake, watamtii. Sema nashinda. Ushindi. Utaona Elia anamwambia Elisha msaidizi wake, anamwambia ukiniona na paa utapokea nguvu maradufu sehemu ya roho yangu. Lakini wakati gari la moto limepanda, alichomtupia alimtupia nguo. Wewe ndio umepigiwa simu na bibi na shangazi na mjomba na baba na nani, anamwambia wai, kabla sijafa na kuhitaji niongee. Anasema ngoja nisikilize neno lako. Anachukua koti, anasema mwanangu, hili koti ni la kwako, hata nikifa hili koti ni la kwako, wasikunyang'anye. Wewe unadhania umevaa koti, sema nashinda, lakini kitendo cha kuvaa umevaa vyote alivyokuwa. Kama alikuwa anaruka kwa ungo na wewe umeanza kuruka, utaanzia kwenye ndoto mdogo mdogo. Unasema ise, leo nimepiga misele je angani. Umeshalisi tayari. Sema nashinda. Ushindi. Wengine wanakabidhiwa kwa fimbo, wengine anamkalishia kwenye kiti, anasema kaa hapo nikuone. Unafaa. Haimalizi muda anaondoka. Lilikuwa ni neno la mwisho. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Na baada ya muda utashangaa wataanza watu kukuogopa kama alivyokuwa wanamuogopa mzee wako. Kwa nadhania nini kimetokea? Hapana, kuna kitu umevikwa hata kama ukioni. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa hiyo neno la mwisho la mzazi lazima ujue limebeba nini. Amekupa kitenge, imebeba nini? Mtandio imebeba nini? Wengine wanapewa ule mkanda na mabibi. Si unajua mkanda wa mabibi? Eh? Kwani mabibi si unajua kama mikanda yao? Achana wa mjini wa sasa hivi wameshakuwa kisasa. Kwa zamani walikuwa ni ile inaitwa rufufu. Sema nashinda. Anafunga hivi, alafu nani inadondoka hivi. Sasa wakati wa kuondoka anaifungua, anasema hii ni ya kwako. Alafu huko imefungwa na funguo. Kama alikuwa na nyumba ya kufuli, ameweka kila kitu hapo. Ukipewa umepewa. Kwa hiyo umebeba vyote alivyokuwa navyo. Ni neno la mwisho. Kwa hiyo si mpaka aseme, lakini hata kitu atakachokupa. Halafu baada ya muda kidogo tu akaondoka. Ilikuwa ni neno la mwisho. Sasa linaweza likawa tanze kwako, au lilikuwa ni jema kwako. Ushindi, ushindi, ushindi. Mwingine anamwambia utajiri uko sehemu fulani. Wewe unadhania ameweka fedha. Mwanangu nakupendaga sasa. Hebu shika hapa nikupe mausia, maana mimi nguvu zangu zimeishia mwisho. Nikwambie utajiri ulipo. Anakwambia ukienda kwenye mti pale ndio kuna utajiri huko chini. Ushindi? Naona furahi. Umeanza kupokea. Kumbe wewe ndio umepewa siri ya utajiri. Sasa baada ya muda anaondoka. Unakumbuka alisema utajiri fedha zake zimefichwa pale kwenye mti. Nikafukue. Ukienda kufukua ndo unakutana na manani hata yaelezeki. Maana yake anakuambia nguvu zangu na uwezo wangu ndio utajiri wangu niliokuwa nayo. Kwa hiyo kama alikuwa ni mchawi ndio umebeba utajiri wa uchawi. Kitendo cha kufukua tu tayari umeaccept katika ulimwengu wa roho. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Wengine walikuwa wanapewa hela ya zamani, anamwambia shika hii hela na ifanye kazi muda huu. Ilishapita wakati wake. Wewe unadhania umepokea hela, ndio umepokea vitu. Halafu naanza kucheza cheza, mwisho linapotea. Halijapotea, lipo. Ukianza kufanya maisha, ukija kuombea mashetani anasema alitukataa. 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 Liliwakataaje? Ulikabidhiwa, sema sasa hivi Kila neno la mwisho nililotamkiwa na wazazi wangu likageuka kuwa tanzi juu ya maisha yangu, tengwa kwa damu ya Yesu, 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 tengwa kwa damu ya mwanakondoo. Ushindi. Unaona, Mungu anamwambia mwekee mikono. Sasa wengine wanawekewaga mikono hivi, hapo anaongea na wewe kwenye kichwa. Hiki kichwa kiwe na akili kama mimi, uwe na maarifa kama mimi, uheshimiwe kama mimi. Nini, anaongea na mambo mengine. Ndio umepewa. Ndo kale katoto ambako na ukaona ni kadogo, ni kajukuu kalipokea, kanaanza kuogopwa. Hujawahi kuona katoto ni kadogo, yani hata mzee na mvizaka anapiga magoti. Eminza. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Wewe unasema ni kacha. Hii ni tamaduni. Mwagoko. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kuna ability kalionayo ndani. Wewe unadhania ni kawaida, kumbe kalishapewa. Neno la mwisho. Sema leo ni leo. Kila tanzi juu ya maisha yangu, tengwa kwa jina la Yesu. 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 Tengwa. Ushindi. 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 Hebu soma Yoshua 24 mstari wa 13. Nipagusa hapo kwa sababu naona kitabu cha Joshua. Yoshua 24:13.
Yoshua mstari wa 13.
24
Mungu inasema, nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea.
Ndio. Imekuwaje tena?
Yoshua 24 mstari wa 13. Imesema, nami nimewapa ninyi nchi msiyoitendea kazi na miji msiyoijenga, nanyi mmekaa humo mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Amen.
Endelea.
Mstari wa 14. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Amen.
Amen.
Anasema nami nimewapa nyinyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo mnakula matunda, nanyi na mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo, kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Unaona, haya maneno Yoshua anayasema ni maneno ya mwisho baada ya kupewa kijiti na Musa, akapigana akapigana, sasa ameshawa kabisa zile nchi zote. Anaanza kuambia jamani, tayari nchi ambayo Bwana alisema ndio hii hapa, nimeshawapa. Lakini kuna mashamba, kwa sababu mmekuta kuna mashamba, kuna mizabibu, kuna nini, mmekaa mnakula, kuna nyumba ambayo hamkuijenga nyinyi wenyewe. Lakini mkumbuke hao wazazi walioondolewa ni kwa sababu walitumikia miungu mingine. Na nyinyi mkitaka kukaa huko kuitumikia, itumikie, ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia Jehova. Ushindi, ushindi, ushindi. Ndio maana kuna kizazi cha sasa hivi mtu akija kanisani ukamwambia kwa habari ya wokovu, kushikamana na Yesu, kuachana na mambo mengine, anakuambia wewe, hizi dini za kuja kwanza zina akili. Dini zetu ni takatifu. Kwanza tunanyenyekea hivi, ushindi, alafu atulilii zenyewe. Sasa Nyinyi mkiwa mnasifu utafikiri mko disco, ila sisi ni utaratibu. Amen. Lakini iliza nalo pamoja na kuwa kanisani. Amen. Kwa hiyo Yoshua anawaambia jamani, hachaneni na mambo hayo. Msichanganye changanye. Sema nashinda. Ushindi. Mungu kidogo, shetani kidogo. Anasema achana ambayo hayo. Msifanyeje? Msichanganye changanye. Sema nashinda. Ushindi. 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 Hebu waza sasa hivi kwenye asilimia wa Kristo. Yaani ni Mkristo alafu anakuambia nimeokoka, ila anakuambia huyu ni Mungu wa pesa. Mungu? Ila kanisani kuna na Mungu wake. Ukimwambia Bwana wewe umeokoka, nimeokoka. Haya ni mambo ya pesa haya. Maana anakuambia tafsiri yake huyu ni Mungu. Ana udi za kutosha. Uvumba wa kutosha. Anachoma kwanza kwenye biashara. Unaona moshi. Anakuambia ni mambo ya nini? Anaambia sasa haya mambo hayafai, na ni neno la mwisho anawaambia nani Yoshua hapo. Ehe. Mstari wa ngapi pale tumeishia? Eh? Mbona siwasikii sasa? 15. Ehe. Unaona sasa? Ule mstari wa 16 anasema hao watu wakamjibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele za macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam Waamori waliokaa katika nchi. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Ushindi. Unaona Yoshua baada ya kuambia wakasema hapana, haiwezekani. Jehova ndo mwenyewe, kwa sababu kwa ishara yake na maajabu na nguvu ndiye aliyetuvusha akatupitisha mpaka hapa. Kwa hiyo lazima tumtumikie yeye. Sema nashinda. Hujawahi kuona mtu unamwambia jamani, kama umeamua kuambatana na Mungu, ambatana na Mungu. Anakuambia he, hapo sawa. Yaani ninavyompendaga Mungu, ninavyompendaga, huwezi ukaniambia jambo lingine. Sema nashinda. Lakini mtu wa Mungu kuna neno amewaambia hapo ule mstari wa 19. Ngoja uone. Sema nashinda. Ushindi. Anasema Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamee makosa yenu wala dhambi zenu, kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni. Ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Ushindi. Unaona, anambia nyinyi hamuwezi kumtumikia. Yaani kwa namna navyowaonaona nyinyi hamuwezi mkamtumikia. Kwa namna unavyohuwa unachelewa chelewa kuja kwenye ibada, wewe huwezi ukamtumikia. Kwa namna wewe unavyojitembea na nyodo, akikwambia panga viti, wewe unasema mimi leo sifanyi usafi, uweze ukamtumikia. Watu wakasema lasha, tutamtumikia nani? Sema nashinda.
Watu wakihubiri sadaka wanasema, "Hey, tunampa Fabiani." Unampa Fabiani? Nani kakwambia sadaka unampaka Fabiani? Wauliza ambao wanaendaga kwa waganga, wakitoa sadaka zao za mbuzi, unaweza ukaila? Unaweza ukaila? Si watu hata zamani kabla dunia ya akili za watu hazijaharibika walikuwa wanaviacha barabarani kwa wale wa vijijini. Unakuta limechinjwa limewekwa pale, unajua hii ni tambiko. Hakuna naye beba. Sasa wa mjini ambao akili zimeshaharibika hao wanasema acha nile niendelee kufa vizuri. Sema nashinda. Ushindi? Ushindi? Walikuwa uwezi ukavigusa hivyo vitu kwa sababu ni sadaka vimetolewa kafara. Kwa nini? Ukibeba umebeba matatizo ya mtu. Kama alikuwa na magonjwa umebeba magonjwa yake. Kama alikuwa ni utasa umebeba utasa wake. Kama alikuwa na shida umebeba shida. Hiyo ndo sadaka, sacrifice ya maisha. Halafu ukileta kanisani unasema unampa Fabi, unampa Fabi. Eh? Wakati nyuma unasema Mungu nisaidie. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo Yoshua anawaambia nyinyi, leo unajisikia kuja kanisani, leo ujistaki, leo niko huku, leo niko huku. Anasema nyinyi la hasha, muweze ukamtumikia Bwana kwa mwenendo wenu unavyowaona. Ukikwazwa na mtu kanisani unasema siji, kuna mtu alinikwaza, utafikiri ulikuwa unaenda kumwabudu. Anasema la hasha, hamwezi mkamtumikia Bwana. Wakaendelea wakasema hapana, sisi tutamtumikia, sisi tutamtumikia. Mbona sauti zimekuwa ndogo? Wakamwambia sisi tutamtumikia Ushindi. Ule mstari wa 21, hebu tusome wote. Wengine hawajui tunasoma wapi. Tuko Yoshua 24 mstari wa 21. Amen. Ule mstari wa 21, aliyefika sema amina. Ambaye hajafika sema amina. Sema nashinda. Ahe, kama tumefika wote, 1 2 3 twende. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Turudie tena. Lakini hao watu wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema mimi la, namtumikia Bwana. Rudia tena. Weka na uzao wako tena. Si unaona? Si unaona wewe mwenyewe sauti ya watu imekuwa ndogo. Mwingine anasema mimi hii siiwezi kweli. Si unaona sauti ilivyo ndogo? Sema lakini mimi na uzao wangu la, tunamtumikia Bwana. Rudia tena. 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 Tena wawe wana ushindi. Ongeza. Mbona isemeki tena? 1 2 3 twende. Walimu kwa kweli huwa una kazi. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Turudie tena. Ushindi. Twende kwa pamoja, lakini mimi tutamtumikia Bwana. Tena, lakini mimi na uzao wangu tutamtumikia Bwana. Wana ushindi. Ushindi. Ule mstari wa 22, Yoshua akawaambia watu, nyinyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kufanyaje? Kumtumikia yeye. Wakasema sisi tu mashahidi. Ehe, hebu sema, nyanyua mkono, sema sisi tu mashahidi tunamtumikia Bwana. Okay.
Angalia jirani yako, mwambie usilazimishwe. Kama mkono wako hautaki kuamsha, usiamshe kweli. Ehe. Nyanyua mkono lakini sema sisi ni mashahidi kwenye madhabahu hii tunamtumikia Bwana. Rudia tena. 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 Amen. Imekuwa. Mstari wa 23 akasema, basi sasa iondoe miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo uko Shekemu. Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwamori uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana. Sema nashinda. Hakutaka ushahidi tena wa watu kwamba na mimi nilikuwepo. Alipoandika aliweka kwenye jiwe kubwa. Sema jiwe kubwa kwenye mwamori. Niwafundisha habari ya mwamori. Amen. Amen. Ambao ulikuwa karibu na patakatifu. Sasa wewe upo patakatifu pa Bwana. Amen. Mungu mwenyewe ndo shahidi. Anasema iondoe miungu. Mwangalie jirani yako, iondoe hiyo miungu. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie akukailiza ambako walikuwa wamekwambia uweke atakusaidia, mwambie ondoa. Mwambie ondoa hiyo miungu migeni. Mwambie ondoa hiyo tegemeo ambalo halipumui. Mwambie hiyo tegemeo unayotegemea ondoa ambalo halipumui. Lina macho alioni, lina masikio hivi hamjawahi kuona yale masanamu yanayotengenezwa? Si kina macho, kinaona, si kina masikio, kinasikia, si kina mikono, inafanya kazi, kina miguu, kinatembea. Mwambie ondoa hiyo tegemeo katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Na ili uweze kuangalia shetani ambavyo amepofusha akili za watu, unamkuta mtu kwenye gari ameweka kasanamu, amekatoka kwa mganga, anamwambia kawa anafanya hivi. Wengine wanaweka kandege, wengine wanaweka kimdoli, wengine nani, akiwa kwenye pale pale anapokuwa kwenye steering pale, kama ni kindege kinafanya hivi, ila hicho asubuhi anakifukuzia uvumba uti, ila akiuliza vipi, tumefika wapi, hakina majibu, ila anafanyaje? Anategemea, anasema ndo Mungu. Maana shetani amepofusha akili za watu ili wasiweze. Kuna mabasi mengine ambayo ukiangalia huku chini, yaani kuna mailizi ilizi, yani lina kilo 10, ila aliongea nakwambia hii ndo njia, ndo njia tena. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nakataa utumwa wa shetani katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, sasa hivi kila maneno niliyotamkiwa na wazazi, maneno ya mwisho, maneno ya mwisho yakawa tanzi juu ya maisha yangu sasa hivi, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema natengua, sema natengua, sema natengua, sema natengua, sema natengua kila maneno ya giza, kila maneno ya kuzimu juu ya maisha yangu yaliyonenwa na wazazi yakafunga maisha yangu, natengwa kwa jina Yesu, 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 natengwa kwa mamlaka Ya jina la Yesu. Sema sasa hivi, sema sasa hivi, navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila maneno yaliyofunga maisha yangu na yatengwa kwa damu ya Yesu, na yatengwa kwa damu ya Yesu, na yatengwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nasogea mbele zako kwa njia ya Roho Mtakatifu, nahitaji neema yako, nihurumie ukani.